Habari njema kwa wenye maradhi sugu na yasiyo na tiba. Hopeka, Hopeka, Hopeka! Huu ni unga wa mimea na mbegu za matunda wenye virutubisho tiba vyote muhimu katika kupambana na maradhi, vidonda vya tumbo, kiharusi, tezi dume, pumu, mzio yani allergy, gauti, maumivu ya mgongo, ganzi na korona. Unga lishe wa Hopeka husaidia kurekebisha kisukari, mfumo wa fahamu, CD4, afya ya ubongo na mfumo wa uzazi kwa wanawake na wanaume. Hopeka inapatikana Tanzania nzima. Wahi leo kupata bidhaa yako. Tumia unga wa mimea na mbegu za matunda Hopeka asubuhi, mchana na jioni.
Hiyo hapo hiyo. Chukua!
Naam, Desemba 30, 2021. Mimi naitwa Dan Kaboma the Icon mwenyewe, lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, naendelea kukumiza subscribe kitufe ni hapo chekundu ambacho kimeandikwa subscribe hapo chini ambacho kina ufito mwekundu, ukibofya utakuwa umeshakuwa mwana familia yetu, na chochote kizuri ambacho utakuwa kikihappen basi utakuwa wa kwanza kufikia. Lakini hii ni super exclusive interview na leo nipo na mjumbe halmashauri kuu. Sawa, mjumbe halmashauri kuu kupitia Chama cha Mapinduzi CCM kata ya Mwananyamala, anaitwa Abdul Moshi maarufu kama Malisa. Tuko naye kwenye exclusive interview kubwa ya Icon TV, lakini kikubwa zaidi tunakwenda kuumaliza mwaka wa 2021 kama mwana CCM. Ana kipi cha kuzungumza baada ya mambo mengi kupita hapa kati ya 2021? Najua walipata msiba wa aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano kwa kipindi kile awamu ya tano, John Pombe Magufuli, na sasa hivi tunaongozwa na rais mama yetu Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo nataka kujua yeye 2021 kwanza anaizungumziaje? Mambo vipi?
Sasa safi.
Unaendeleaje?
Sasa niko njema.
Naam, niambie 2021 kama mwana Chama cha Mapinduzi CCM unaizungumziaje 2021 kwako? Kuna mengi yametokea pia.
2021 binafsi ni mwaka mmoja mbaya sana. Ni mwaka ambayo kihistoria ndani ya nchi yetu ni mwaka ambao hautosahaulika kwa kifupi. Cha kwanza kabisa tuliondokewa na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi ambaye pia alikuwa ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tarehe 17 mwezi Machi mwaka huu. Tukio lile sio tu kwamba lilikuwa linawaumiza wanachama Chama cha Mapinduzi, bali lilikuwa linawaumiza Watanzania wote, na kwa upande wa bara la Afrika tulipoteza mtu ambaye alianza kuonyesha mambo ambayo Waafrika wengi tulikuwa tukiamini hatuyawezi sisi wenyewe. Kwa naamini kama kuna Mtanzania anaweza kawa amesahau tukio hili, basi inaweza kawa hicho kipindi anaweza alikuwa na matatizo ya kusikia au kwa matatizo ya kuona. Ila kama alikuwa na hivyo vitu vyote viwili vina pamoja, hakuna alichoweza kukisahau. Kwa ni tukio ambalo ni baya kihistoria. Kwanza ni tukio baya kufiwa na rais madarakani. Ni tukio moja ambalo lina, kwanza najua ieleweke, rais kufia madarakani si jambo zuri hata kitaifa. Ni jambo moja baya kwa sababu linaifanya nchi kama nchi kuingia kwenye majaribu. Kwa sababu tuchukulie sisi katiba yetu imeweka wazi kwamba labda akifariki rais anaye succeed huo rais ni makamu wa rais. Lakini pia ustahimilivu wa wananchi wenyewe kwamba walilichukuliaje lile tukio, kwa nini wakawa wapole. Tumefanya transition ya kumpandisha makamu wa rais kuwa rais kimya bila fujo. Si jambo rahisi kwa Afrika. Na ukiangalia nchi nyingi barani Afrika, akifariki rais lazima waingie kwenye mzozo, waingie kwenye magomvi, wapigane wao kwa wao. Lakini Tanzania tumshukuru Mwenyezi Mungu sana kwamba sisi tumeonyesha kwamba inaweza kawa sisi Tanzania ni Tanzania, lakini ikawa nje ya nchi ya Afrika.
Niambie unaizungumziaje 2021? Tayari tuna rais mpya sasa hivi, si mpya tena, miezi imeshakatika tangu Dr. John Pombe Magufuli aweze kuiaga dunia kwa ujumla. Niambie unaizungumziaje sasa, tuko kwenye awamu nyingine kabisa ya rais wetu mpya Samia Suluhu Hassan. Unaizungumziaje 2021? Ndio tunaimaliza hivi
Kwanza nikwambie kitu kimoja, hatuna awamu mpya. Tuna rais wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, rais wa sita. Ila awamu iliyoko madarakani awamu ya
awamu ya tano. Okay.
tumeingia kwenye uchaguzi mwaka 2020. Mimi kama mjumbe wa halmashauri kuu kata Mwananyamala, kama mwanachama Chama cha Mapinduzi, na mimi pia nilikuwa ni mgombea wa nafasi ya ubunge ambaye alikuwa mtiania ya jimbo la Kinondoni mwaka jana 2020. Tulienda kunadi sera na ilani za Chama cha Mapinduzi mwaka jana.
Ambaye mgombea alikuwa ni rais ambaye alikuwa ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, ambaye pia alikuwa ni rais ambaye alikuwa anatarajia kumaliza muda wake, Magufuli, akawa amegombea kwa mara nyingine tena kwenda kwenye awamu ya 2020-2025. Tumeshinda awamu ile. Kwenye uchaguzi ule makamu wa rais alikuwa ni mama yetu Mama Samia. Alikuwa ni makamu ndani ya awamu ya tano. Kwa hiyo kilichobadilika pale ni rais tu pekee ndo aliyofariki, John. Wote waliobaki wote ni wale wale.
Kila kitu ni kile kile.
Hakuna kilichobadilika pale. Philip Mpango alikuwa ni mbunge. Alikuwa ni mbunge ambaye alichaguliwa. Amekuja kuteuliwa na rais ambaye alipanda nafasi yake kusucceed yale kwa sababu katiba inatuambia akifariki rais anachukua madaraka ni makamu wake wa rais. Kwa hiyo tuna awamu ya tano lakini rais ni wa sita. Kinachotekelezwa sasa ni kile kile ambacho tulikinadi mwaka 2020 kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi. Hakuna kipya wala hakuna awamu mpya. Kwa nadhani kwenye hiki labda tukatafuta vipengele ndani ya sheria labda vinazungumziaje hivi kwamba inakuwaje hii tukawa na hii awamu. Mimi nadhani hatuna awamu, tuna serikali ya
Unadhani kwa nini wana CCM kwenye swala hili la awamu mmekuwa mko tofauti? Kuna wanaosema huyu ni rais wa awamu ya sita, kuna wanaosema huyu ni rais wa sita lakini awamu ni ya tano ile ile. Unadhani ni kwa nini labda?
katika kitu kigumu ambacho naamini hawawezi kukujibu, waulize awamu inaundwa na nini? Awamu inapigwa kura. Tulipiga kura kumchagua rais wa awamu ya sita? Hapana. Lakini awamu ina mihula miwili na awamu ina miaka 10. Ikitokea akaja rais wa upinzani katikati ya muhula wa mwenzake, kwa mfano Dr. John Magufuli asingeshinda mwaka jana, akashinda aliyekuwa labda mgombea wa TLP au wa Chadema au wa nani, yule angeanza awamu yake nyingine. Maanake yule asingeambiwa kwamba mwaka 2025 usigombee tena kwa sababu awamu yake ilikuwa inaishia hapo. Umeona? Awamu anaenda na awamu nyingine. Sasa huyu awamu yake inaishia wapi? Kama ni awamu kweli ni awamu ya sita, sio tuambie awamu hii ya sita iliwekwa madarakani kwa ilani ipi? Kwa uchaguzi upi ambao tulifanya na alishinda kwa kura ngapi? Kwa mimi naamini kwamba wana CCM tusivutane vutane kwa vitu ambavyo vina tija, vina maana.
Kwa unaungana moja kwa moja na Polepole na kauli zile ambazo anazungumza Polepole kwamba hii ni awamu ya tano lakini huyu ni rais wa sita.
Yes, naungana naye.
Hakuna kilichobadilika.
Hakuna kilichobadilika. Na Polepole ukimzungumzia Polepole unamzungumzia mtu alioinadi ilani ya Chama cha Mapinduzi kipindi chote cha uchaguzi. Kwa hiyo kama yule anakuambia hivi sio, na alikuwa ndo katibu mwenezi wa chama, hao wengine watakuwa wanapinga pinga, ni wauni. Ni wauni tu.
Unafurahishwa na kauli za Polepole za sasa hivi zile ambazo anazozifanya au ukosoaji wake kwa serikali kwa ujumla wake? Unafurahishwa nao wewe kama mwanachama cha Mapinduzi na ni mkongwe pia kwa ujumla wake, kama kijana pia?
Hapana. Iko hivi. Cha kwanza tusiseme anakosoa. Kukosoa maana ni mtu tu anayekwambia madhaifu yako, akwambii ile tunasema upande wa pili kipi ukifanya uweze kufanikiwa.
Yeye anafanyaje?
Anachokifanya yeye ni kwanza anatoa elimu kwamba tusiseme hiki, hebu tuseme hiki. Hiki ndicho kilicho sahihi.
Lakini watu wanashangaa kwa nini hii elimu hakuitoa kipindi cha kipindi Magufuli yuko madarakani. Leo baada ya Samia kuingia madarakani ni kwamba yeye anaonekana kwamba anaikosoa serikali au anakosoa au anatoa hiyo elimu ambayo wewe unaizungumzia.
Hivi kwa mfano labda mimi nikuulize swali moja. Polepole anaamini kwamba tulivyosimama kwenye swala la corona, awamu ya tano ilituambia tuweze kusimama na Mungu, la kwanza, lakini la pili tuna miti shamba. Ndivyo anavyoamini, na hata ya awamu ile alikuwa anaamini vile vile. Sio? Sasa hivi anasema tuendelee kusimama na kile. Hivi hapo anakosoa au ni kwamba anaweka sawa? Kwa sababu tukiangalia, ndio maana nasema hivi, kuna vingi ambavyo tunaweza tukavizungumzia, lakini mwisho wa siku vinakuja kuleta matatizo. Hivi nikuulize swali. Mwaka jana tuliamini kwamba Mwenyezi Mungu ndiye muweza wa kila jambo, lakini vile vile Mungu anakusaidia pale unapokuwa unajisaidia, sio? Tumeweza kupigana na corona tukitumia mitishamba, zile tiba zetu za asili, tukafanikiwa kwa kiwango cha asilimia zaidi ya 100. Maana tukuripotia matukio ya vifo, japo tulizushiwa kuna makaburi. Mimi sijawahi kuona jirani yangu kafariki kwa corona, sikuwahi kuliona hilo. Sawa? Sasa mwaka ule ule aliyekuwa waziri wa afya ndo waziri wa afya sasa hivi. Aliyekuwa naibu waziri wa afya ndiye naibu waziri wa afya sasa. Sio? Mtu yule yule Miezi 4 nyuma alikwambia hiki ni sahihi. Ndani ya kipindi hichi hichi anakuja kwambia hapana, hiki hakikuwa sahihi, hiki kilikuwa sahihi. Lakini unajiuliza wewe, hii case study umeifanyia wapi? Sasa tunalazimishana kufanya kitu kimoja kwa kulazimishana, hatupeani nafasi ya kueleweshana.
Unamaanisha kwamba hawa watu hawana msimamo,
Ni very short tunaweza kusema hivyo kwamba ni mtu ambaye sio na msimamo.
wanapelekeshwa pelekeshwa,
Unaweza kusema vile utakuwa sahihi, kwa sababu kama jana, najua kama ni beleshi tuseme ni beleshi, kama hichi ni kijiko tuseme hichi ni kijiko. Sio beleshi iwe ni kijiko kikubwa. Kwa tusijaribu kuchukua yale maneno ambayo hayana tija. Tuzungumzie ukweli plain. Mwaka jana kwa nini tulishinda? Sasa leo sawa, mimi sikatai na wala sihamasishi watu kutokuchanja, sio? Lakini mimi nakuuliza swali moja. Mimi leo nalikuja unauliza unachanja, nikwambia hapana, hebu nikusikilize kwanza sababu za mimi kuchanja. Nikichanja napata faida gani?
nawe haujachanja.
Na sitochanja kwa sasa hivi. Inaweza labda nikachukua miaka mingi ijayo kuja kuchanja. Nakuuliza nikichanja nitaambukiza hiyo corona? Naambiwa
Lakini rais amesema sio jambo la lazima, ni jambo ambalo mtu akihisi kwamba anapaswa kunani kuchanja anachanja, kama hapaswi basi anaacha.
uko sahihi, lakini huo uhiari ndani yako ni lazima. Huo uhiari, kuna matamko kadhaa ambayo tumenukuu huo viongozi wakisema kwamba kama hujachanja haiwezekani ukasimama pale kwenda kutoa elimu kwa watu wengine kama hujachanja. Hapana. Sio. Ukiangalia hiyo hiari una ulazima ndani yake kwa baadhi ya watu ambao wako kwenye uongozi na kadhalika na kadhalika. Lakini ukiachana mambo mengine yote, kwenye kuchanja hapa kuna changamoto ya uelewa. Kwa nini ninachanja? Ninachanja. Mimi nachanja ya ndui na sijawahi kuugua ndui tena. Na kuuliza mimi hii corona chanjo yake ukinichanja nitaambukizwa tena? Jibu ni ndio, utaambukizwa. Nitaendelea kuvaa hizo maski, barakoa? Yes, unaendelea kuvaa barakoa. Nikichanja nitapata dalili zote za kuwa na corona? Ndio, ukichanja unaweza kaambukiza, unaweza kaambukizwa vile vile. Nakuuliza sasa kuna tofauti gani na nisipochanja? Hakuna. Nakuuliza swali. Hii chanjo ambayo tunachanjwa ni ya toleo la corona ipi? Maana kulikuwa na mawimbi la kwanza, la pili, la tatu, la nne, mpaka sasa hivi tunaye Omicron. Omicron tunaambiwa hii haiwezi kusikia chanjo, na hata ukichanja huwezi yani hamna chochote ambacho unakifanya juu. Bado unanishinikiza nikachanja, unanishauri nikachanja. Nitakuuliza sasa nikichanjwa ndio. Hiyo Omicron naikwepa? Hapana. Sasa kwa tofauti gani na mimi nikibaki bila kuchanja? Kwa bado kuna vitu ambavyo tunaendelea kuvutana. Sisi si kwamba tunapinga chanjo sababu tu imetoka Ulaya kidogo na walakini, sio? Hii kidogo na walakini. Kwa sababu watu
Lakini gani sasa ambao nyinyi mnaozungumzia? Kwa sababu mmechoma chanjo kwa miaka mingi, ukiachana na hii chanjo ya corona, tangu mnazaliwa mnachoma chanjo mpaka hapa kufika mnachoma pia chanjo.
sio lakini tu.
Ni walakini gani ambao?
Unaniuliza wewe binadamu mwenzangu, wewe umechanja?
Hapana, na nataka nijue kwenu nyinyi kama viongozi, yani kwamba kulitilia shaka hili na Mheshimiwa Rais yeye mwenyewe akiwa anaongoza pale mbele akiwa amepigwa pia ile chanjo, au mnataka kumaanisha kwamba Mheshimiwa Rais hakupatiwa chanjo?
Chanjo tuliona wote, ile alochoma pale tuliambiwa ni chanjo, tuliambiwa ni chanjo.
Ila wewe huna hauamini kwamba ni chanjo?
Nami si nimeambiwa ni chanjo, nami ni chanjo. Lakini mimi nakuja sehemu moja, unaambiwa ni hiari. Sasa mimi sijakataa. Kuna ina madhara, haina madhara, ila ni chanjo nzuri tu ambayo itakukinga wewe, sio? Lakini baada ya kuchanjwa unapewa ile certificate. Ile certificate ukiisoma mle ndani, serikali inajitoa kuwajibika endapo utapata madhara.
Si ndio maana wamesema kwamba si jambo la lazima.
Sasa na mimi nakuuliza swali moja. Mimi certificate ya namna ile unaipata tu kwa mwanamke ambaye anaingia leba kwenda kujifungua kwa njia ya operation. Ikitokea amekufa au hajafa, basi ile certificate pale ndio inayomweka free daktari aliyomfanyia hiyo, sio? Sasa huku kwenye kuchanja tu corona, kwa nini mimi nipe certificate hii yenye kuniainishia kwamba ilikitokea kutokea serikali haihusiki na lolote? Sasa nakuuliza, kama ni kitu, maana tunaonyeshana kitu ambacho hata serikali pia haina imani nayo, ndio maana anaweza kujitoa, kwa sababu hata serikali pia haina imani nayo kwamba hichi kitu ni kweli kinaenda kufanya kazi ile ambayo inategemewa, sio? Ingekuwa ni vema labda serikali ingeachana zile mambo ya certificate mara nini, sawa, watu wangeenda kuchanja sababu wanakuwa wanaona wasiwasi, kwa sababu likitokea la kutokea, maana yake serikali inawajibika, itapelekwa hospitalini, utaenda ukapatiwa matibabu mengine. Lakini anapojitoa, maana yake naweka beria, nikipata tatizo basi mimi serikali yangu isiwajibike. Sasa isiwajibike kwa sababu wakati yenyewe ndio imeleta, mimi sijaileta, ile imetoka huko ng'ambo, mimi sijaileta na wala sijaioda. Sawa?
Wao wameileta, wameweka mezani kwangu, wamenishawishi ni chanje. Baada ya hapo nakwambia sisi hatuhusiki na lolote tutakalo kupata. Sasa unajiuliza, Sheikh, hii kitu iko sawa sawa? Hapana. Ndio maana unakuta wengine tuendelee kurudi nyuma, ni kwa sababu pia haya mambo.
Ni kweli nyinyi wana CCM mlikuwa mnamuogopa sana Magufuli na ndio maana mlikuwa hamna uwezo wa kusema lolote ambayo mnajua la kumpinga nani Mheshimiwa Rais kwa kipindi kile. Lakini leo tumeenda kuwashuhudia mnaibuka wana CCM mbalimbali wanaibuka na kuanza kutoa maoni yao mbalimbali, au kwa sababu Mheshimiwa Rais amewaambia kwamba mzungumze.
Hata kipindi cha Magufuli tulikuwa tunazungumza Sheikh.
Hamkuonekana.
Mimi nimezungumza, labda ndugu yangu utakuwa mgeni wangu. Mimi nimezungumza kile ambacho nakuwa naona hiki si sawa, kwa sababu sisi tuna demokrasia pana sana ndani ya Chama cha Mapinduzi. Tunaruhusiwa kuongea, tunaruhusiwa kutoa maoni. Kile chama sio cha mtu. Wala hakuna watu wakubwa kupita watu wengine mle ndani.
Kwa hata Magufuli mmemkosoa pia.
Hata Magufuli alikuwa anakosolewa kwenye vikao halali vya chama kwamba hapa tunavyoona hapa si sahihi, nadhani tungeenda hivi hivi na hivi. Kuna namna ya kukosoa. Namna ile ya kukosoa ukiibinya ndipo unapokuja kutokea kama haya ambao unakuta watu wanatoka wanaongea kwenye media kwenye nini, lakini tulikuwa tunakosoa mle ndani. Kuna hiki hakiendi sawa sawa hapa, na ni kweli. Mwisho wa siku unafanywa kazi, mambo yanakwenda. Umeona? Kwa ukija, kwa nini labda watu walikuwa wanashindwa kutofautisha kwamba kwa nini hizi sauti zingine hazikutoka huku nje pembeni? Hazikutoka nje kwa sababu tulikuwa tunasikilizana, tunaelewana, tunamaliza. Na tukikubaliana kwamba hiki kweli hatutaenda kukifanya na hakitofanyika, hakuna mtu wa kuzunguka. Leo hii unamwona Mheshimiwa Rais anasema vile, Spika naye anasimama kule anasema hiki. Ukiangalia kuna msingi hapa katikati umewagawa. Huyu alipitisha hiki akiamini kwamba hiki kitafanyika kwa sababu 1, 2, 3. Lakini mwisho wa siku baadaye anasikia kwamba hichi kitu kingine kimekuja kwa sababu ya hichi kitu. Maana kuna mgongano sasa hapa katikati. Namna unakuja kuona kwamba hapa kuna mpasuko ya.
Unaibua mpasuo.
Kwa sababu kwa mfano mimi naweza kutolea mfano. Haya mambo yangekuwa nakaliwa mle ndani yanazungumzwa, usingeweza kumkuta spika anaongea la kwake, rais anakuja anaongea. Hii ni mihimili mitatu. Mihimili Jamhuri yetu ya Muungano na mihimili mitatu. Kuna serikali kuu, kuna bunge, kuna mahakama. Sasa hapa tumeenda kuona kwenye bunge kuna tatizo. Na bunge hapa ni kwa sababu pia spika anachaguliwa na wabunge. Sio? Lakini mahakama jaji mkuu anateuliwa na rais. Sio? Sasa hapa huyu wa bunge, upande wa bunge amesimama amesema kwamba tulipitisha masuala ya tozo ili tukafanye ujenzi wa madarasa, tukajenge vituo vya afya, tukajenge barabara na kadhalika na kadhalika. Vitu vyote ambavyo viliorodheshwa kupitia tozo vitafanyika, vikawekwa pale. Sio? Lakini baada ya muda nasikia pesa imekopwa inaenda kufanya yale yale ambayo walikuwa wamekusudia kuchukua zile tozo, sio? Sasa swali linakuja, kama umeshachukua mkopo maana yake hizi tozo tutazisimamisha, sio? Kwa sababu hatuwezi kuendelea kuwaumiza wananchi, kuendelea kukamua hata shilingi 200 200 zao wakati tayari tumeshachukua mkopo, na huo mkopo watakuja kulipa wenyewe kupitia hizo kodi zingine, sio? Kwa hiyo tunaweza tukastopisha kimoja. Je, mkopo tustopishe ukafanya mambo mengine, ama tuendelee na tozo, mkopo huu tuangalie namna ya kufanyia kazi zingine, sio? Kwa hiyo nadhani ni kuto kukaa sehemu moja na kuongea. Kwa hiyo unaweza ukaanza kuona kuna kuwa na contradiction if kutakuwa na mawasiliano sahihi kati ya mihimili.
Mafanikio ya mikopo unayaona, lakini
Kwa kweli inaweza kuwa labda kwa sababu mimi sishindi sana hapa mjini.
haujaona shule zinajengwa kupitia mikopo hii. Lakini swala la tozo pia, tozo watu wa Tanzania walipiga kelele kuhusiana na tozo pia.
Mimi ninacho Watanzania miongoni mwa watu ambao tuliongea ni pamoja na mimi kwamba haiwezekani tukawatoza sana wananchi kwa kiwango hicho, sababu nakumbuka siku hiyo nimeenda kutoa shilingi 40,000, nilikatwa almost karibia shilingi 5,000 na kitu hivi. Hii imeanza lini? Nikaambiwa hii ni tozo. Tozo hii imekuja kujaje? Tukaambiwa ilipitishwa bungeni, nikamwambia lakini kinachopitishwa bungeni sio kinakuja kufanyiwa kwa wananchi kwanza. Huko wananchi tulikubali? Hatukubali. Ilikuwaje? Tukaongea, Mheshimiwa Rais akasikia, akasema napunguza asilimia 30. Sio? Ikaundiwa ile tume, sio kamati, sio nini, kapita kule, haya. Wakarudi wakasema tumepunguza asilimia kadhaa, huku tumepunguza asilimia kadhaa, kwa hiyo tunatoa kwa kiwango hiki. Lakini bado hayakuwa matakwa ya wananchi. Kwa sababu sina wewe ulisikia wakiuliza kwenye masuala ya tathmini, labda pengine kufanya tathmini wananchi wanakubaliana kwa asilimia ngapi? Wewe ulihojiwa?
Hapana.
Wewe ulisikia popote pale? Wewe mtu wa media ambao unaweza kawa unahuzuia kwenye vikao vingi tu. Ulisikia kuna kikao cha namna cha kujadili kitu fulani kupitishwa kwa tozo?
Wewe hukusikia kabisa?
Mimi sikusikia, mimi sijui chochote. Mimi kuja kukutana na kwenye muamala nakatwa. Kwanza nianza kwa kupigia Voda wenyewe. Nimekatwa hii pesa, imekatwa kwa sababu gani? Niambie ni tozo. Tozo ya serikali imeanzishwa lini? Imepitishwa siku fulani, tarehe fulani, kwa hiyo hii ni kitu halali ambayo iko ndani ya serikali. Akasema okay. Basi sawa.
Niambie, ukipata nafasi ya kukutana labda na Mheshimiwa Rais, unaweza kumshauri nini sasa kwa sasa hivi yeye ndio Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Samia Suluhu Hassan?
Cha kwanza, nchi yetu inaweza kujiendesha yenyewe. Nchi yetu ina uwezo wa kujiendesha yenyewe bila kumtegemea mtu yeyote. Na Mheshimiwa Rais aelewe ya kwamba kipindi Magufuli anaendesha hii nchi, alijua kuna anaongoza watu wengi ndani yake. Kuna wahuni humo ndani. Hawa wahuni wapo tu, wapigaji wapo tu, yani wale duniani kote wapo. Wapo wakwepaji wazuri wa kodi, wapo. Na hata namna watu wanavyokwepa kodi inajulikana wanavyokwepa kodi. Kuna makampuni makubwa tu ambayo yanakwepa pia kodi. Lakini naweza kumtolea mfano, mimi ukiniambia tukianza kukusanya kodi wapi ambako naweza nikaanza kwa kuwawajibisha watu, ni pamoja mimi nitaanza kuwajibisha TCRA. Mheshimiwa Rais akisimama tu na TCRA inatosha kabisa kuingiza mapato ya kutosha. Mfano, mimi naweza kutolea mfano kitu kimoja tu kidogo. Kuna mfumo wa kwenye swala la mawasiliano. Hapo kuna kitu kinaitwa Canal Plus, sio? Nadhani utakuwa unaifahamu. Kuna dishi fulani hivi kingamuzi kinaitwa Canal Plus. Kile kingamuzi kiko hapa ndani ya nchi yetu, lakini hicho kingamuzi hakilipi kodi, hakipo, hakijasajiliwa hapa. Sawa, lakini kinarusha matangazo hapa. Sio? Mashindano ambayo yanarushwa ndani ya Canal Plus ndio ambayo yanarushwa na DStv. Sio? Mashindano hayo ya DStv, DStv analipa kodi, Canal halipi kodi. Halipi hapa nchini. Yaani kwa wamiliki wote wa Canal Plus hawalipi hapa nchini. Wanalipia nje ya nchi. Umeona? Kodi hapa inakosekana, sio? Kwa unaweza kuconcentrate na kitu kimoja ambacho kinaweza kukuingizia pesa nyingi kupita hata hichi ambacho kinafanyika hivi sasa. Lakini kuna kitu kingine naweza kawa labda ni tatizo kidogo. Kuna issue ya contradiction ambayo iliyopo. Kuna hivi vingamuzi vya DStv pia havirushi channel za nyumbani. Sawa eh? Kutokurusha channel ya nyumbani inainyima fursa serikali kupata mapato mengi kupitia DStv, kwa sababu watu wengi wanapenda kuangalia channel za nyumbani. Sio? Lakini ukifuatilia kwa nini DStv hawana channel za nyumbani, utakuta kuna vitu vingi ambavyo naamini serikali wanajua wenyewe. Lakini mimi naweza kumfungulia tu Mheshimiwa Rais, sisi tunasema kwamba ugomvi haurithishwi. Kama kuko na ugomvi mwingine huko wasirithishe, kwa sababu haya mambo ni kwa ajili ya nchi na ni kwa maslahi mapana taifa. Tunapozungumzia kodi, tunazungumzia kodi ambayo wananchi watachangia kwa, tunasema kwa imani. Unajua, kwa mfano serikali iliyopita ya awamu ya 5, watu kulipa kodi ilikuwa ni jambo ambalo walikuwa wanalipenda cha kwanza, kwa sababu vitu wanaviona vinafanyika pale, sio? Unalipa kodi una amani kabisa. Nalipa kodi kwa sababu najua kuna kitu fulani kinaenda kufanyika. Lakini kwa sasa hivi, rafiki yangu, mimi sikufichi, kuna watu hata kulipa kodi hivi ni mnasukumana kweli. Kwa sababu wengi wanahisi kwamba hizi kodi hazifanye, mbona tuambiwe zinafanya nini, hatuoni. Mimi binafsi sasa hivi ukiniuliza, mimi mwanachama Chama cha Mapinduzi, sio? Ukiniuliza kuna vitu vingapi vimefanyika hapa, sijui, labda kwa sababu media ziripoti au zifanye nini. Ninachokijua mimi ni kwamba tozo imejenga hospitali, sio hizi hivi vituo hivi madarasa 533, 587, lakini kuna vituo vya afya 233, hivyo ndo vimejengwa kupitia tozo. Lakini ukiniuliza hivi vitu vinapatikana sehemu gani? Sijui. Lakini ni takwimu tunaambiwa ziko sehemu fulani sehemu fulani. Hatuzioni picha. Lakini za miradi ya COVID tunaiona. Tunaambiwa COVID ilitengeneza kitu fulani sehemu fulani. COVID ilitengeneza 1 2 3 sehemu fulani. Kuna kitu kimoja mimi pia nilikipiga kelele. Kuna ujenzi ulifanyika wa vyoo. Tukaambiwa hivi vyoo vimejengwa kwa pesa za COVID-19. Mimi nikauliza swali. Nikasema ina maana hili swala la COVID ni mtaji pia? Ambiwa hapana. Ifu ni hapana, sasa hau kafanyika maeneo haya. Hapana.
Huwezi kwenda
Hili swala mbona tangu miaka mingi, kipindi kile nakumbuka kipindi cha Benjamin William Mkapa, kuna shule zilikuwa zinajengwa kwa msaada wa Japan na zilikuwa zinaandikwa.
Ujue kujenga kwa msaada wa serikali ya fulani. Kwanza binafsi huwa sipendi sana. Najua inakuondolea utu wako tu. Kwamba ina maana hata choo ulishindwa kujenga tu mpaka uje ufadhiliwe. Yaani serikali hii ambayo tunajivunia taifa lina umri wa miaka 60 unakuja kujengewa choo. You feel better. Yaani unajisikia vizuri kabisa yani. Kwa mkopo. Serikali miaka 60 unajivunia kuja kujengewa choo na nini? Na fedha za COVID. Hapana, huwezi kubaliana nacho, huwezi kufurahia kitu cha namna hiyo. Sawa? Kama watu ambao tunaweza tukawa tuna uwezo wa kujikusanyia vitu vyetu, mimi naamini kwamba kuna vitu vingine ambavyo hatupaswi kupata mikopo kwa ajili ya kuvifanya hivyo. Vitu vingine ambavyo viko ndani ya uwezo wetu tunaweza tukabanana wenyewe. Kama hizi tozo, ni kweli tumekubaliana tozo. Sawa, tumekubaliana hizi tozo tuzifanye, tuzikusanye, tukusanyiwe, tuziweke. Lakini zienda kufanya nini? Zikafanya mambo madogo kama haya, kama vyoo, madarasa nini. Sio vitu vya kwenda kuomba msaada nchi kuja kujengewa madarasa kwa ajili ya nchi yako, hapana. Kwenye hivi vitu hapana, sikubaliani navyo.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah. Yeah, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.